Rais wa Marekani Donald Trump atoa agizo la utambuzi wa jinsia mbili ndani ya taifa la Marekani. Katika siku yake ya kwanza madarakani, Rais wa Marekani Donald Trump alitia saini msururu wa maagizo ya utendaji. Mmojawapo ya maagizo hayo yalikuwa yakiwalenga moja kwa moja watu waliobadili jinsia moja kwa kisingizio cha kutetea wanawake, kitendo ambacho kilimfanya Rais wa Marekani Donald Trump kutia saini katika siku yake ya kwanza ofisini kama agizo kuu la kubadili sera za ubaguzi wa kijinsia, alama za kutoegemea jinsia moja kwenye hati za vitambulisho na makazi ya wafungwa wanaoendana na utambulisho wao wa kijinsia kwa kisingizio cha kutetea wanawake. Amri hii ya utendaji inaamuru kuondoa mwongozo wa sera zinazokubali utambulisho wa kijinsia ili kutoa vitambulisho vya jinsia mbili tu, yaani mwanaume na mwanamke kama chaguo kwenye hati za vitambulisho, lakini pia na kukomesha makazi ya wanawake waliovuka mipaka katika maeneo yao. Katika mfululizo huu wa amri kuu zilizotiwa saini kwa saa chache tu ni pamoja na kuondolewa kwa programu za anuai, usawa na ushirikishwaji katika serikali ya shirikisho na kutishia mabadiliko makubwa kwa misaada ya kigeni. Amri hii ya utendaji hufanya kazi kama maagizo kutoka kwa rais kwenda kwa mashirika ya serikali ya shirikisho kuhusu jinsi ya kutekeleza sheria au sera bila kuhitaji idhini kutoka kwa bunge. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, mahali ulipo, endelea kutizama habari zetu, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupokea habari zetu za kitaifa na kimataifa. Karibu sana.